Sizungumzi kwa kukupamba, kwa sababu wala sikuja kufanya kampeni na wala wewe hutagombea urais tena, lakini nataka nikueleze pengo lako tutalimisi.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Na leo tunafahamu ni tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, na leo tunakumbuka ikiwa ni kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambapo siku na mwezi kama wa leo taarifa za kufariki dunia ziliweza kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi walitamani kufahamu ilikuwaje hii siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu, siku ambayo ripoti kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziliweza kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo mkuu wa majeshi mstaafu Jen Venance Mabeyo amesimulia jinsi rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyoaga dunia dakika za mwisho. Sasa hapa nakwenda kukuletea kuhusiana na yale ambayo Venance Mabeyo aliyekuwa mkuu wa majeshi akisimulia jinsi ambavyo alishuhudia siku ya mwisho ya rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa anaanza kwa kusema siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo. Alichosema nirudisheni nyumbani nikafie nyumbani. Aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru au madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia sina mamlaka hayo. Akasema yani, CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia suala la afya sio la CDF mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia ni kipi kifanyike. Siku hiyo hiyo baada ya kuona nimekuwa na msimamo huo huo, akaniambia niitie paroko wangu, paroko wa Oysterbay, lakini pia niitie, akaongeza na muomba pia na Kardinali Pengo. Hiyo ilikuwa ni asubuhi sana. Sasa hapa ni Venance Mabeyo anaelezea jinsi ambavyo alikuwa akiagizwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli kabla hajaaga dunia. Tukamtafuta Kardinali Pengo akupokea simu, akaniuliza CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yupo kwenye ibada baba, atakapotoka atakuja, nishampelekea na dereva wa kumchukua, so akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wakiwa wameongozana. Katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa mgonjwa alikuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo walipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali, wakanipigia mimi kama mkuu wa majeshi, DGIS na IGP, hali ya mheshimiwa sio nzuri sana. Kwa hiyo njoeni. Tukaenda kule tukamkuta akatulia, lakini hawezi hata kuongea. Tukaita madaktari wengine na kumbuka tulimuita Profesa Maseyo na Profesa Janabi alikuwepo muda wote. Kwa hiyo aliongezea nguvu yule, wakajaribu kumtibu pale, wakasema ngoja tuangalie. Tukaendelea kukaa mpaka jioni. Ilipofika jioni saa 12:30 au mida fulani vya saa 1 kasoro akakata roho. Wakuu wa vyombo tupo pale, mimi IGP na DGIS. Sasa nani wa kumwarifu wa kwanza? Hii ilikuwepo ni maswali ambayo alikuwa akijiuliza, ambao walikuwepo siku ya tukio, siku ambayo Mheshimiwa Rais alikata roho. Makamu wa Rais wakati huu alikuwa hayupo Dizim, waziri mkuu alikuwa Dodoma, lakini pia katibu mkuu kiongozi hakuwepo Dizim, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tupo Dizim, tulikuwa watu watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yupo Tanga, hebu tumwambie waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila ku disclose. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo I had to disclose Mheshimiwa Waziri kwamba rais ameshatutoka.
Kwa hiyo tukaanza kushauriana nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Ikasema mtu pekee anayeweza kutangaza hii habari ni makamu wa rais, yeye yupo Tanga. Tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambia aje? Kwa hiyo tukafanya mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga, lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui. Mke wake yupo hapa Ikulu, hajajua mama yake anaumwa yuko Chato, hajaambiwa. Mama yake yupo Chato anaumwa, hajaambiwa. Hatuwezi kumwambia kwa simu, nani anaenda kumwambia mama? Mke wake ana covers namna gani ile message? Bahati nzuri tukawapata wa kwenda mmoja Ikulu na mwingine kwenda Chato. Tukatafuta charter plane kabla ya kutangaza kwa vyombo vya habari, wale wawe wameshapata taarifa mapema, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari, ndio maana ilichelewa kutangazwa. Bana, hapa ndo jinsi ambavyo anamaliza Venance Mabeyo ambayo alikuwa akifanya interview fupi na Daily News, gazeti ambalo linafanya kazi zake kwa lugha ya Kiingereza, huku akiwa anazungumzia jinsi gani ambavyo taarifa za kifo cha alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano ilivyoweza kutokea na jinsi ambavyo taarifa zilichelewa kutoka. Hapa anazungumza ni kivipi taarifa zilichelewa kutoka kwa jinsi ambavyo Mlolongo ameweza kuelezea. E bana, kwa wale ambao walikopo wafahamu, walikopo wanahitaji kufahamu kwa ukubwa zaidi jinsi ambavyo ilikuwa, alikuwa mkuu wa majeshi Venance Mabeyo ameweza kufunguka walau kwa uchache kwa yale ambayo aliweza kukutana nayo kabla na baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024 ni kumbukizi ya kifo chake, tarehe na siku kama ya leo ndo taarifa za kifo cha alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziliweza kusambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii, na ni taarifa ambazo zilizua taharuki kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na umaarufu ambao Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kujitengenezea kwa wananchi wake, lakini pia zile kauli zake, lakini na yale mambo ambayo aliweza kuyafanya wakati wa uongozi wake, ikiwemo kubwa utengenezaji wa barabara, anazungumzia miundombinu, lakini pia jinsi ambavyo aliweka nidhamu kwa uongozi kwa wale ambao wanawatumikia wananchi, nidhamu ilikuwa ya kutosha sana. Lakini tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyafanya makubwa zaidi, mambo ya kimkakati ambayo aliweza kuyatengeneza enzi za uhai wake. Sasa leo ikiwa ni kumbukizi yake, tunafahamu mambo mengi sana amezungumzwa, lakini wengi wamekumbushia kuhusiana na zile kauli ambazo alikuwa akizitoa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kabla ya uhai wake. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa naitwa Uswazi TV. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile update kali kuhusiana na yale matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili uwe karibu kupata zile update kali zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.